Safari yangu hii leo inatuelekeza katika maeneo ya Mlunguni, maeneo ya Malomani, kaunti ya Kwale. Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu Samuel Moti Mweru ambaye ni baba ya watoto sita na ambaye ana ulemavu wa mguu wake mmoja, ulemavu ambao aliupata katika hali ya kutatanisha ambapo aliponea kuliwa na wachawi akiwa mdogo. Kabla ya kuanza safari yetu, tunamchukulia zawadi zetu mwenyeji wetu kama ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Ojay wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Kisha tunafululiza moja kwa moja hadi katika maeneo ya Malomani, kaunti ya Kwale. Karibu katika safari yangu. Mtazamaji, karibu katika safari yangu. Hii leo tuko katika maeneo ya Malomani, kaunti ya Kwale, ambapo tumemtembelea mwenyeji wetu na haya ndiyo makazi yake. Hiki ndicho kitanda ambacho huwa analalia, na karibu tusikilize safari yake. Samuel Moti Mweru ni mzaliwa wa Mweha wa Vikonje, Mlunguni, kaunti ya Kwale. Samuel alizaliwa mzima ila akiwa mdogo akaponea kuteketea kwa moto kama anavyoeleza.
Mimi kwa majina naitwa Samuel Moti Mweru. Hapa ndiyo nyumbani, nilizaliwa hapa. Hapa mahali panaitwa Mweha wa Vikonje Village, lakini yote inahesabika hii ni Mlunguni. Nilizaliwa nikiwa mzima kabisa kila mahali, lakini baada ya siku kidogo nilipozaliwa, kabla sijajua lolote, nikachukuliwa na wachawi, yani kama mazingaombwe, wakati nimelala na mama. Hiyo nyumba ambayo ilikuwa mama amelala na mimi ilikuwa ina jiko, ina chumba, tuko kwa chumba, ina main door, alafu kuna jiko humo ndani. Kwenye hilo jiko kulikuwa kuna fungwa mbuzi. Sasa kwa kufanya kuambiwa, maana ilikuwa bado ni mchanga tena sana, ilikuwa sijamaliza hata wiki. Kufikia usiku, mama akashutukia mimi siko pale, nimelala na yeye, lakini kulikuwa na baba mdogo kando nyumba yake kando kidogo, alisikia sauti ya mtoto mchanga, akaja mbio, akapata mlango umefungwa, akauvunja ile main door, akaingia. Ndio akanifuata kwa kule mahali nilikuwa nalia, akafikiria ni watoto wa mbuzi, lakini akampata ni mimi. Nimewekwa pale kwa makaa ya moto, hii miguu nimelazwa hivi, lakini miguu imewekwa kwa moto hivi. Sasa inateketea, mimi nikirusharusha tu miguu hivi, hiyo inaendelea kuteketea na kukatika katika. Ndipo nikachukuliwa, akagongewa mama pia kwa chumba, akavunjwa chumba pia, akafungua, akaingia pale, ndio nikapewa mama nikiwa nishateketea kila sehemu huku. Miguu imekatika katika, vidole kama nimeiva. Ndio akaamushwa baba, alikuwa nyumba nyingine. Ndio basi hapo nikapelekwa hospitali usiku huo, ilikuwa ni mwendo wa saa 5 usiku.
Kuteketea kwa Samuel ilikuwa ni njama ya watu wanaodai kuwa walikuwa ni wachawi ambao walikuwa wanataka kumla.
Walikuwa wananichoma, yani ni hivyo wanile. Lakini yule baba mdogo kwa kuwa alikuwa karibu na pale, mama alikuwa yeye amelazwa hata hajui kunaendelea nini. Lakini baba mdogo akiwa kando akasikia, ndio akaja mbio, hakupata mtu pale mbali, alinipata mimi nikiwa kwa makaa nateketea. Sasa baada ya kuchukuliwa pale ndio nikapelekwa hospitali ya Kinango.
Alipotolewa hapo motoni, Samuel alikuwa ameteketea kabisa mguu wake mmoja na huu mwingine nyayo pia ikawa imeteketea.
Ili katika pale motoni, hata kule hospitalini nilipelekwa tu kwa ajili ya kutibiwa vidonda, sikupelekwa nikiwa na miguu. Jinsi hivi nimekatika kwa ile nyumba. Hata nilipopelekwa wale ndugu zangu au brother zangu wakubwa wakasema na mama zangu wadogo wakaokota okota vile vibakibaki vya miguu wakaviweka kwa karatasi, alafu vikapelekwa vikawekwa mpaka baba akaja akaonyeshwa zile bakibaki zimekatika katika pale nyingi sana.
Vifupa vifupa pale, ngozi ngozi pale, makaa makaa yale ambayo yamezimwa kwa sababu yale mafuta yote ikakusanywa ikawekwa hapo. Tayari nilikuwa nimekatika. Nimeenda kule nilikuwa nimekatika tu.
Baada ya hapo Samuel alipelekwa hospitalini kwa matibabu na akalazwa kwa miezi 9.
Basi nikakaa huko, mama vile na baba linavyonielezea, nilichukua muda wa miezi 9 nikiwa nimelazwa huko.
Miezi 9 umelazwa hospitalini.
Nyama zinatoka na pua hivi, nyama ndefu. Sasa nikawa hata sijulikani, ndio nikakaa kule miezi 9. Alafu ndo nikaletwa nyumbani nikiwa vidonda vimepoa poa vingine, lakini nishakatika katika.
Baada ya hapo Samuel akaendelea na hali yake mpya ya maisha.
Sasa maisha yangu yakawa yako hivyo. Mimi hata sikujitambua kwamba nimeumia hivyo, maana ilikuwa hata sijui. Nilipokuanza kuwa mkubwa sasa ndio nikaona tofauti ya wenzangu wanatembea hivi na mimi natembea, nafanya kutembea tu hivi kama mtoto mdogo, natambaa kama mtoto mdogo. Sasa wenzangu wakitambaa, baadaye wanasimama wanaenda, mimi natambaa kila wakati. Ndio nikaelezewa story, ndio nikajua niko na tofauti. Nikapelekwa shule nikiwa natambaa tu hivyo hivyo. Nikaanza darasa la kwanza nursery, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano, nne tano. Kufikia darasa la tano ndio nikachukuliwa na hao watu wa Potris. Wakanipatia hizi crutches, alafu wakanipeleka wakanipima huu mguu, ndio nikapata hii kiatu, maana nilikuwa natembea bila hii kiatu. Nikapata hii kiatu. Haya, sasa ndio nikaanza niendelea na maisha sasa.
Baada ya hapo Samuel alifaulu katika mtihani wake darasa la 8 na ikawa wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kumlipia karo.
Nilipomaliza darasa la 8 nikawa nimeitwa Equator High School. Babangu akashindwa na kunipeleka pale huko shule. Nikarudi nyumbani. Nikakaa hapa nyumbani, lakini sasa nikawa sina lolote ninaloweza kulifanya. Kulima siwezi, kazi yoyote siwezi. Nimetegemea tu nifanyiwe, hata kufua kwenyewe naweza tu, ni kama nikufua basi naletewa beseni hapo na kila kitu ndio nifue, alafu wakati wa kukausha hizo nguo nampatia mtu aenda nikaushia. Ndio nikawa hivyo ndio naweza.
Hata hivyo Samuel alifika muda na akaamua kuingia kwenye ndoa.
Lakini sasa hata hivyo nikatamani nioe. Nikaoa. Mke nilikutana naye kule sehemu ya Samburu. Nilikuwa nimeenda kule Samburu, kulikuwa unajua kuna watu wetu pia. Nilikuwa baada ya kupata hizi crutches, sasa ikawa ndio nafasi ya kutembea tembea kwa majirani mbalimbali kidogo. Maana ilikuwa sasa ni afadhali sitambai tena. Sasa nikawa ndio naweza kutembea tembea, nikiitwa huku naenda, nikiitwa huku naenda. Sasa nilipofika Samburu, kuna dadangu kule Samburu aliolewa kule. Hadi nikaona msichana, nikamwambia msichana nampenda. Basi dadangu akamwambia, akakubali, nikamuoa. Hata alipoulizwa na wazazi wake baada nishamuoa, akasema mimi nimempenda vile alivyo. Sikumpenda kwanza, mimi ndio nitamsaidia. Maana sasa huyu nisipo vile nimempenda, nitamsaidia vile ambavyo nitakuwa namsaidia. Na tutaishi mpaka tukiwa na watoto wetu wakubwa pia watatusaidia. Basi nikamuoa mimi.
Baadaye Samuel wakaanza kujaliwa baraka za watoto.
Nilipomuoa nikazaa naye mtoto wa kwanza anaitwa Agnes. Akaingia shule. Wakati wa kufikia kuingia shule akaingia shule. Sasa nikawa changamoto ya kumsomesha yule mtoto. Ni huyu mama alimie vibarua, huyu mama akate makaa, huyu mama aombe kwa ndugu zake walipo, maanake hapa pia pa ndugu zake wameolewa karibu karibu. Akifukuzwa kama hivi, hata mtoto akiregeshwa kama ametumwa pesa, anaweza aje, akifika hapa anaenda kwa anti yake, anapewa hiyo pesa, anarudi shule. Sasa alisoma kwa hali hizo hizo mpaka nikapata mwingine anaitwa Frederick. Huyo pia hali ikawa ni hiyo hiyo. Kusoma kwao kwani huko kwa shida shida. Huyu Agnes akafanya vizuri darasa la 8. Alipofanya vizuri sasa ikawa changamoto ndio iko hapa, anataka kupelekwa secondary. Lakini kwa bahati nzuri kuna huyu mamangu ni mzee, anapata ile pesa Inua Jamii ile ya wazee. Akasema huyu mjukuu wangu kwanza na jina langu, maana anaitwa Agnes Chinyafu na yeye mama naye anaitwa Chinyafu. Akasema huyu mjukuu wangu somo yangu, hiyo pesa yangu mimi ambayo inasaidia mimi, wacha tu nijinyime, lakini huyu asome atakuja kusaidia mwanangu. Sasa ikawa ndivyo hivyo.
Ndio saa hii yuko form 1. Huyu Frederick naye ana mwenzake anaitwa Emmanuel, ana mwenzake tena anaitwa Elia, wanasoma hapa primary. Jana pia nao waliniambia mambo yao, wanataka na pesa hapo. Huyu Frederick anataka na 100, maana yuko darasa la 8, anataka na sasa anataka na around 500 na alafu huyu mwingine huyu Emmanuel yeye anataka na tu vitabu viwili peke yake.
Na wangapi wote? Ni wanne?
Watoto wangu wote mimi bibi amezaa watoto wangu wote walikuwa ni 7, lakini huu mwezi juzi, mwezi wa 6 mwaka huu, mmoja mkubwa wa yule pale ambaye alikuwa yuko darasa la 2 akatuacha, akashikwa na kipindupindu akafariki. Hata kaburi yake ndio ile pale, akatuacha. Sasa nimebaki na 6, msichana ni mmoja.
Samuel hana kazi na humtegemea mkewe kwa vibarua hapa kijijini.
Hali tu ya vibarua vibarua, mama afanye vibarua vibarua, anawalipia. Wakifunga shule, nikijua amefunga shule, wale wakubwa wakubwa namwambia sasa, nyinyi fanyeni vibarua mapema. Kama kuna mtu kama anadaiwa, basi aangalie kwenye kibarua, kama ni kukata makaa nakata, kama ni na kuweka pesa zao kidogo kidogo, zingine tunakula, zingine nawanunulia, hata kama ni mambo na uniform nawanunulia kalamu, vitabu vile. Mimi ndio nazipangilia zile pesa, lakini hao ndio wanazitafuta. Usaidizi wangu ni kuzipangilia ili nihakikishe kwamba zikifunguliwa hizi shule at least iwe kuna baki ya pesa ambazo wanaenda lipa na waendelee na kusoma. Lakini mimi mwenyewe binafsi sina kazi. Mimi mwenyewe binafsi siwezi kazi.
Wakati wa ziara yetu ya kumtembelea mzee Samuel, mkewe alikuwa ameenda kutafuta vibarua hapa kijijini.
Ni kama vile nimeelezea, ni kulimia tu vibarua, kukatakata makaa. Hata sasa hivi yuko pale juu analimia vibarua ili tupate riziki jioni. Kwani kusema kweli saa hii hiyo jana juzi, jana alikuwa kanisani, lakini juzi alienda akalimia akapata mahindi, na hayo mahindi nikawa sina hata pesa ya kusagiwa hiyo mahindi. Tukalala na hayo mahindi, tukapiga mahindi, tukatafuna mahindi. Na sasa ndio amerudi tena huko. Maana grupu ya watu 7 na mtu mmoja, basi yeye ni asitulie. Hata nafasi ya kulima kwa shamba langu pia, na shamba kubwa sana. Lakini sasa kulima pia ni shida, kwa sababu ni nani alime? Na shule zikifungwa kwanza, yeye anasema ni asante kwa sababu nimepata watoto wakubwa wakubwa wananisaidia kulimia limia, alafu akiweka chakula kidogo ndo anaenda shambani. Lakini wakati huu shule zimefunguliwa, ni yeye ahakikishe hao watakula nini wakija jioni, na mimi nitakula nini, na yeye na watavaa nini, kisha shambani. Mpaka siku nyingine tukiwa hali hiyo, akaja akaniamsha tu usiku akaniuliza, unajua huu mwili wangu utachoka, na sisi kila wakati tutakuwa hatuishiwi na njaa. Unaweza fikiria jambo lipi ambalo unaweza enda mwambia shemegi yangu alioa nini, alimuoa dadake, nikamwambia akufungulia hata kama ni biashara, ili hata kama utakuwa unamlipa kidogo kidogo, lakini uwe unakaa pale unafanya ni biashara gani unaweza. Si nikuonyesha anaenda kuchoka huyu. Nikamwambia huyo shemegi yako ukimuona mwambie, unaona hapa kuna barabara imepita hapa, na hapa huku hakuna biashara yoyote inafanyika, ni kule juu. Hata mtu akitaka kununua kadi mpaka pande kule juu madukani. Hapa hakuna maduka karibu, hakuna hoteli karibu. Mwambie hata kama atanijengea kioski hapa ambacho nitakuwa kina room kama ngapi huku nyuma, ninalala hapo mwenyewe na kwenye kazi yangu. Ni asubuhi nafungua kazi pale, nafanya kazi. Maana kuuza hivi naweza, hesabu ni niko nazo, nilisoma. Lakini sasa jinsi ya kupata ile capital, jinsi ya kupata ile pesa nijenge hiyo nyumba siwezi.
Samuel ana wito huu kwa Wasamaria wema.
Kitu ya kwanza kabisa ambayo mtu angenisaidia na nione kama na mimi naishi kama wengine, ile ya kwanza nipate mtu ambaye atanisimamia fee ya watoto wangu, atakayenilipia tu hao watoto ananilipia. Pili, niwe na hiyo biashara yangu mwenyewe nimefungua hivi, nimekaa Na watoto wangu yule wa secondary, wale hata yule mwingine anamaliza tayari saa hii anaenda huko secondary pia. Hiyo hao wana mtu ananisaidia na hao, na huku na biashara kwa hao wengine ambao nao wakihitaji mahitaji nao napata lishe kutoka kwa ile biashara. Huyo mtu akinisaidia hivyo ni kama atakawa amenifanya niwe ni mzima. Nitakuwa sasa naishi maisha sawa sawa na yule mzima kabisa anajiweza.
Samuel na wanawe sita wanaishi katika nyumba hii.
Sote tunaishi nyumba moja. Na hii nyumba pia jinsi vile nimepata hii nyumba. Hii nyumba nililalamika hivi hivi kwa women rep anaitwa Sulek na Kizuga, women rep wetu. Ndio akaniambia kwamba kwani wewe ukipata nyumba, wewe ukipata mabati wewe, ndio akanijengea hii nyumba. Ndio sasa nashukuru nina nyumba, lakini kupitia kulalamika lalamika hivyo. Na sote tunaishi hapo humu. Sote watu wa 9 tunakaa kwa hii nyumba moja. Msichana, mama, watoto wote wavulana ambao niko nao hapa. Nifanye nini? Na hata nafasi ya kuio, si unaona inaanguka. Sasa imemaka sasa, inasema sasa hii ikianguka itakuwa kibarua kingine. Nitarudi pale mara ya kwanza nilikuwa nikilala nje kabisa. Maana nilikuwa nikilala nje kabisa, nje kabisa. Natandika tu kamkeka hapo nalala asubuhi na kunja kunja nguo zangu naziweka nyumbani kwa mama. Tunashinda nje jioni na tunalala hapo. Kwanza wakati wa ukame maji yakiwa mbali. Sasa ni huyo mama anaenda teka tu mtungi mmoja anakuja na ni huo huo, sasa ndio huo huo. Hapa sina hata ile plastiki kubwa sina. Nika mtungi, hiyo mitungi ni mitatu tena miwili imetoboka, ni mmoja. Sasa ule mmoja, ile mingine inavuja hivyo hivyo, lakini mtu atekea, ule mzima ni mmoja. Wakati wa ukame sasa maji yanakuwa mbali na mtungi ni mmoja. Wakati wa kiangazi hakuna chakula kabisa kila mahali, lakini wenzangu wanaweza jengea jengea nyumba, jenga jenga nyumba hivi, wanafanya fanya vioski kule hivi na hivi na hivi, wanapata riziki jioni. Lakini mimi na wewe bibi hakuna kibarua sasa ujue kule, maanake ni wakati wa ukame, hakuna mtu anatoa kibarua kwa shamba lake, hakuna. Sasa yeye atakuwa kwenye kwa tamakaa. Kitambo akate mti mpaka apate makaa ndio auze, huwa tushaumia, tushakopa kopa tunalipa, yeye anarudi tena huko kukatakata. Hata ni heri wakati wa mvua mvua analimia limia hapa karibu karibu karibu, lakini kumbuka halimi kwake, analima tu kwa watu hivi hivi. Kitambo akumbuke kwake, watu tayari ashafuna.
Aidha, kuna muda Samuel na wanawe sita hukosa chakula kabisa.
Hizo hata ndio mara nyingi za kukosa. Hata sasa hivi ninavyoongea sina hata sina chochote kabisa. Ndio ameenda kulimia, ndio nakwambia hata jana akaleta mahindi. Na ni kitambo sana wakati nilipata mahindi nikaweka kwa uchaga wangu, ni kitambo sana, nilipesa kitambo sana. Maisha ni haya tu ya mbio kila wakati. Lakini nasema nikipata kama hiyo biashara hivi, hata huyu bibi anaweza pata nafasi ya kwenda kwa shamba lake. Huyu bibi naweza pata nafasi ya kumsaidia hata na vibarua na mimi huko asaidike, ile shamba lipanuke, ili tupate chakula cha kutosha hii jamii.
Baadaye tulimwachia Samuel zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Ojay wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Hatimaye Samuel alituombea baraka tukitoka katika nyumba hii.
Kwa mtumishi Ojay nasema asante sana kwa vile umenifanyia, na natumaini kwamba hata yangu utayapata yale nimeongea na hao watu wako ambao umewatuma.
Zaidi ya yote nimeshukuru kwa vile hivi mlivyonipatia. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Mungu akuongezee maisha. Kama vile nimeanza kutangulia kwamba mimi ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Mungu. Yeye ndiye ananiongoza katika maisha yangu. Yeye ndiye anafanya ninaishi, si mwanadamu. Jinsi nilivyo, kama si Mungu, haya maisha yangekuwa yamenishinda kitambo. Kwa hivyo nyinyi ambao mmeguswa huko, kasukumwa na Mungu mpaka macho yenu yakaniona mahali nilipo na kuniletea msaada huu, na hata sasa mnaniaga mnaenda nyumbani, mimi kwangu ni kushukuru, na ningependa nimweke mbele za Mungu ili kazi yenu mnayofanya pia na nyinyi izidi kubariki zaidi, kisha mzidi kupanuka katika misingi ya maisha yenu pia. Tufungeni macho na tushukuru Mungu. Mtakatifu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya jinsi ambavyo siku ya leo umeweza kutenda katika ndani ya nyumba yangu. Najua kwamba si mwanadamu huyu, bali uliingia ndani yake ndiposa ukamtuma hapa. Wawili hawa ambao wamefika ndani ya nyumba hii na kuniletea zawadi hizi, kwanza walikuwa hawajafika mahali hapa na walikuwa hawajaonana na mimi, lakini kwa mapenzi yako Mungu ukatuunganisha, hatimaye pia wakaletea hizi baraka ambazo zitaweza kunisaidia pamoja na jamii yangu. Inuliwa Bwana wa mabwana, maana hakuna kama wewe. Pokea sifa na shukurani kwa sababu wewe ni mkuu. Wanapotoka katika ndani ya nyumba yangu na kuelekea mahali wanaelekea kwa makazi yao, wacha Baba ukawalinde njiani, ukawaongoze vyema. Wanaacha amani mahali hapa, na hata wanapoenda pia wakakuta amani ile ile. Pindi atakapotamani kurudi tena, wakakute nyumba hii imepanuka kimaisha na pia amani bado iko. Bwana akawabariki na wakaongezee zaidi mahali wamepunguza. Kambariki hata yule mtumishi ambaye ameona ni vyema nifikiwe hapa na kutoa hizi zawadi. Bwana akambariki mahali alipo, kamwongezee pia maisha marefu, ili Mungu wa mbinguni akazidi kuwa na moyo huo huo wa kuwasaidia wasio na nafasi. Baba, nasema ni asante kwa sababu umesikia, na naamini ya kwamba Baba utatenda yote hayo, hata kwa yale ambayo Baba sijagusia, Mungu pia utatenda na kuyatimiza. Maana kutenda na kukamilisha Baba ukasema ni wajibu wako. Pokea sifa Baba na shukurani, maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina takatifu la mwana Yesu Kristo mtakatifu wa mbinguni nimeomba na kuamini. Amen.
Kutoka Voice of Victory TV tunamtakia Samuel na familia yake kila laheri. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.